Kumwona mtu katinga hivi eh?
Udenda umemjaa kwenye mfuko wa shati.
Mfuko wa shati.
Cheko.
Yani umote katumbukiza madenda babu Bunju yani. Yani ule unga umemwingia koo. Yani vile ninavyomwangalia hivi namuona ule unga umemwingia koo, yani hawezi hata kuinua macho. Yani Ngulego kidogo ndo uteja ndo unamuingia ungia, yani anavuta unga lakini bado anauogopa yani, lakini Bunju hauogopi yeye.
Anauogopa
Kila akishtuka kimoja anatengeneza. Kaambia Ngulego, mimi nanibuye ngapa mani kukunyika lois spam yako man. Ah, uzabuya ngapa mani kunyika lois spam tu. Aufuni kuchaya ngapa man. Nikamwambia nitachaya ka nda kwetu man. Nafuna kuhamba ngoko. Iboni ilelese kaya mani ya bosi wangu man. If niamba ilate mani low boss mani ateta kakulu man. Naambia kama naenda kule nimechelewa, yule bosi wangu anaongea sana.
sana.
Naambia chaya mda kwetu ambile man. Bwana nikachukua unga bwana nikatengeneza nikavuta. Nikavuta sana tu. Naambia Ngulego ndiamba mimi ngoko. Uyamba man. What the time go? Uban esha. Kikosa hiyo. Uban esha.
Pesa.
Uban esha. Yaani saa ngapi?
Eh.
Uyambile uban esha ngoko. Ngambia lo. Ya 8:30 man. 8:30 ya wambile man. Niamba man. Sijui katoka wapi yule. Usio Babu Sefu ile jana yule Ngulego ile jana tuliporudi, lakini yeye asubuhi yule alitoka.
Nani? Eh,
Kaja pale ana mavu.
ana mavuno
Ndo maana Bunju akaenda akamnunulia unga kama gramu 3 hivyo amekaa nazo pale. Basi nimetengeneza afu nikachagua kijiwe kikubwa kile nikakikata. Nikamwambia Ngulego, mimi ndiye tata Loistone. Hey, uko lani man? Loistone linkulu kangaga man. Uyatatile Loistone kulu kangaga. Nikamwambia ai man. Wana uyateta uyadelela mda kwetu man.
kwamba
Na anaambiaje wewe unachukua hilo jiwe kubwa, hilo jiwe kubwa le mbaya ni katika lilivokata kwenye ule unga sasa jiwe kubwa le ndo nilolichagua mimi.
eh, wewe
Anaambia wewe tata lo nkulu kangaga stone. Nikamwambia ai andifuni udelela kakulu man. Naambia mimi sitaki wewe uongee sana, mimi nachukua hili hili. Naambia haya amba man, amba amba man. Nikachukua nikalifunga kwenye foili. Nataka niondoke tu ananiita. Uko lani hiza ngapa man. Nikaenda. Anambia mda anasekaya. Andi nayo imali nyinzi mfwetu man. Anambia mtoto wa nyumbani mimi sina hela nyingi.
sina nyingi.
Ngulego anambia mimi sina hela nyingi bwana. Nikaa nimenyamaza kimya. Anambia itate lo 100 man. Akanigea randi mimi nikatia mfukoni.
Mia
Nikaa nimesimama sasa. Naambia Ngulego, ngoko unanyika 100 rand mda kwetu. Ai man. Wewe na unazo imali nyingi mda kwetu. Anayo imali mani. Imali ka man, anda anayo imali mani. Anza kama manake asisitiza ila analalamika.
kwa yaani anao kidogo kidogo, sio nyingi yani, lakini ndo mara kwanza kuparandimia nadhani.
Nikamwambia mimi nayo kidogo tu. Ana akiwa nazo ana nini?
Mm.
Akiwa nazo ana mkono wa birika Ngulego. Basi pale pale nikamwambia ni amba man, ambile mda kwetu. Huyo nikatoka nje.
Unajua watu wengi sasa hivi kizuru kikosa, si ndio kizuru kikosa.
Kikosa.
Watu wengi jua sasa hivi hata kwenye YouTube yetu hii wanasema sasa hivi tunapata kujifunza maneno mengi kutoka kwa Ras Kadjole. Sasa hivi hata wengine asipotafsiri tunakuwa tushaelewa tayari maana yake ni nini, lakini kuna wengine anakuwa bado hajaelewa, kwa lazima tafsiriwe pia.
Alafu akina mgumu na Kiswahili. Kwa sababu ni Kibantu, Kibantu kile, Kibantu.
Lakini huku Kiswahili ni kama Kibantu hivi. Okay. Ehe, ukaondoka sasa pale.
Basi bwana mimi nikaondoka zangu pale Guguletu, nikatoboa kwenye reli, nikatokea Tambo Square. Kenda zangu Mining Bay Police Station, nikapanda taxi rank, taxi mpaka zangu Rylands.
Mm. Mm.
Rylands nikashuka pale Golden Plate, maana ndo zinaposhuka sana taxi kushusha watu.
Mm.
Nikawa nimetulia pale kwanza, najitathmini mimi mwenyewe yani. Nikiangalia muda naona bado yani saa mbili mbili kwenda kwa Mr. Lee. Nikawa nimetulia pale Golden Plate, najitathmini mimi mwenyewe.
Mm.
Unajua Babu Sefu, hao wenzetu wa South Africa, umeme wao uko chini.
Ya ardhi.
Hawana umeme wa juu.
Kama ulivyokuwa Omani. Omani inakuwa kwa chini ardhi, kwa hiyo viwanja vinakuwa vishawekwa haya kila kitu yani.
Ndio ilivyo South Africa hivyo hivyo.
Mm.
Sasa katika ile Golden Plate, katika ule ukuta wa Golden Plate ule kuna dude moja la chuma limewekwa, ambalo ile dude la chuma lina unaita nini, mita.
Mm. Sakati au
Mita za kila nyumba pale ziko pale kwenye ile dude la chuma lile kubwa lina mita, na ukitoka kama nyumba tano sita unakuta dude jengine kwa zile nyumba za ng'ambo ya huku na ng'ambo ya huku liko pale.
nyumba. Mm.
Hasa kwa pale Golden Plate liko kwenye kona ya kuja huku wanaita Pizza Time.
Mm.
Basi mimi nimekadwa ile dude la chuma lile kama hivi, natingisha miguu pale, naangalia magari yanavyopita barabara, natulia kimya pale, naona hii saa mbili mbili, natingisha zangu miguu pale pale, nikiangalia Golden Plate, Golden Plate, kuna Pizza Time wameongozana hivi, natingisha miguu hapo barabara. Ukivuka pale junction unakuta na hiyo Highlight Supermarket. Basi nimekaa pale natingisha miguu hivi, mara naangalia hivi kule upande wa Golden Plate nakuta vitoto vya kikaladi vipo kama 10 hivi, vya kike vitano, vya kiume vitano.
Vitano.
Wameongozana, wanapiga kelele, wamelewa, wanapiga kelele sana, wamelewa, wanaongea wenyewe. Sasa wanakuja pale, mimi natingisha miguu, wanapita. Sasa ile katika kupita kwao, mmoja akasimama, anaambia wenzie, J Moon is cafe my bro man, we must rob him cafe. Wenzio kidogo akasimamisha masikio, akaniangalia, kuniangalia na mimi natingisha miguu tu, nimekaa na waangalia. Mmoja akaambia wenzie, awe my bro man, the clever my bro man is the bongo man. Mwingine sasa haelewi bongo man na nani lakini yule mmoja anajua.
Ni nane. Mm. Mm.
Kaambia, J my bro man is not a kosa my bro, is a bongo man man, is clever bro man. Mimi natingisha mguu tu
Kama wasikii vile.
kama siwasikii. Babu Seif, na alama hapa imepita hapa Babu Seif, nitakuja kukuonyesha kisu.
Ya nini? Ya shaba nini?
Kisu kilikwaruza. Nakiona hii Babu Seif, hii kisu hichi kilikwaruza katika jinsi,
Mm.
ile jinsi yote wakachana ile kwenye goti
Mm.
mpaka chini. Basi kama nilikuwa nimeshikwa na ganzi pale, basi nikainua mguu hivi. Kweli kweli kanichoma kisu. Sasa yule mtoto alionichoma kisu kasimama chini yangu, ananiambia calm down cafe man, we need money.
Mm.
Basi nikateremka ta, ile kuteremka tu hivi Babu Seif nilikamata ule mkono, nilimpa bonge la ndosi, akaenda paka barabarani, kisu kakiachia hapa chini kile kisu, nikakikota kisu, kukiokota kisu wote wametimuka.
Kuda dek. Sasa kwanza kutoa bastola pale na wakati uko nayo.
Fia ndani ya moyo. Yaani nikaona hapa, alafu hapa karibu na nyumbani.
Home.
Yaani hicho ndo kitu cha kwanza kilichonijia hapa karibu na sio mbali, yani duka la kwetu la Namson nikiliangalia, mama Kihindi, na la kwetu la Mr.
Ya yule mama Kihindi
Lee nikiliangalia naliona ile pale duka. Yaani pale poto namjua ile Mr. Lee. Basi nilimpa bonge la ndoo ile kushuka. Nasikia mpaka kule kisu, nikakiokota okapi, ile kuokota okapi wote mbio. Nikamfuata pale chini. Mbona walitoka makaladi kwenye nini? Kwenye Golden Plate huko. Yaani Babu Seif ilikuwa mimi na kita kita tu. Na kita kita tu.
kwanza kumkita.
Alafu kita kita ile mbaya humu.
Mm.
Kita kita ile mbaya, nikasema wewe leo mimi sikukiti sehemu mbaya. Nisije nikaenda jela na mada. Naomba ile kita kita humu. Yaani vile alivyokuwa anapiga kelele mpaka makaladi walitoka mule kwenye ile Golden Plate ile. The cafe is kill my bro. Akanivamia. Nitoa. Sasa kule kunitoa sasa usio bwana, kuna kaladi mmoja alikuwa kakaa kwa kando hivi kasimama. Akawa anaambia wenzie, mimi namuua, unampiga kisu, mshikeni hivyo hivi.
Sasa kumbe kuna washikaji wale wanauza matunda pale Highlight Supermarket, makala ndio wananiona kila mara nina baglashia napita nini, au sio?
Mm. Mm.
Akamwambia, Jai, muni prat kak my bro man is a brothers Muslim. He stay here in Rylands. If you do shit my bro, I shooting you. Sasa wao hawajui kama mimi na mkwaju.
Mm.
Badala ya kuongea vile nini, ikabidi aniachie yule.
Mm.
Kuniachia yule, damu zinanitoka.
Mm.
Stephen nilivuta mkono wa shati ule, nikaung'oa nikaufunga hapa vizuri, nikaza. Kwani dawa kukojolea hiyo afikiria Babu Seif nayo siku nyingi.
Mm.
Nikaenda same tap nikaweka mguu nikajikojolea mwenyewe kwenye kile kidonda. Sikia kuwasha nikasema poa. Kasema huyu alikuwa kaniweka hapa shetani au nini? Mimi nilikuwa kitambo ndeza.
Oh, hawajakuona bastola yako bado hapo.
Bado hajaona. Yaani hapo mmevumilia na Big Mac kubwa nimelifunga humu vizuri tu yani.
Na nini ile bullet unayo.
Bulletproof vest, yani nimeichomekea ndani ya ile Big Mac kwa sababu ile Big Mac naifungua alafu naichomekea ndani.
Mm. Mm.
Alafu ndo nafunga ile Big Mac Babu Seif.
Mm.
Kama hivi yani nikishaifunga navaa ile Big Mac, navaa fulana kama hii juu vyapa, alafu ndo natafuta pullover nyingine navaa juu.
Mm.
Hawajanigusa wala kuni nini. Basi huyo nikaondoka, yule kaladi yule Muislamu anambia, "We my bro, go home man. I will see you tomorrow." Huyo nikaanza kuondoka. Yule mtoto wa kikaladi alikuwa analia, akabebwa na wenzio akamtia ndani ya pick up, ndani ya bodi ya pick up. Au akaondoka naye kaladi. Ni huyo nikadema zangu mpaka home. Bonyeza kengele, Mr. Lee anachungulia anambia Abdul, nikamwambia huyo akafungua nyuma, huyo nikaingia zangu ndani Babu Seif. Kuingia ndani nikawa nimetulia, nikatoa bunduki, nikatoa ile vesti nikaiweka vizuri. Akasema kwa nini nilikuwa nachelewa nini pale? Kwa nini nisingerudi zangu nyumbani mapema?
Nyumbani.
Mfano pale nimekaa nilikuwa nangoja nini? Nikawa najiuliza sasa mimi mwenyewe maswali, nilikuwa nangoja nini? Sasa nikachukua zangu spiriti, nikamwagia spiriti pale, nikasafisha nini, nikatulia Babu Seif, nikawa nakunywa hii Babu Seif. Hii umeona hii?
Mm.
Nilikuwa nimesahau. Umeona hii alama ya?
Mm.
Hii.
Mpaka huko.
Nilikuwa nimesahau huku, nilikuwa naitafuta nikakumbuka kwamba mguu huku. Kasema hapa nilikuwa nakaa nini hapa? Basi nikatulia zangu ndani yule Babu Seif. Kisu kile nikawa nacho mimi. Nikaanza kufanya mambo yangu tena. Gonga sana pale. Kuja kushtuka saa 3 na kitu, sina kitu cha kupika mle ndani na viazi vitu. Basi nikavichukua hivyo hivyo viazi hivi mbatata hivi, nikavisafisha, nikavitia kwenye jiko nikachemsha.
Mm.
Mimi zangu sana hizo nilikuwa napenda Babu Seif kirastamani hiyo.
Mm.
Chemsha viazi vyangu nikala, nikajipiga sana ngada yangu, nikatafuta sehemu nikalala. Asubuhi sehemu Babu Seif, kwa sababu alinikuruza na ile ncha ile, ile ncha ilizama.
Mm. Mm.
Asubuhi mguu ukawa una kukunja hivi siwezi.
Uwezi
Lakini akili kaja kanambia nini, chukua vaselini. Nikachukua vaselini nikapaka kile kidonda kikalainika, kukunja hivi kuna kunjuka.
ukapaka kulainisha ngozi.
Mara Mr. Lee aniita Abdul. Kaambia naam, come outside. Nikatoka nje. Vile natembea hivi ananiambia Abdul, what is the problem? Kaambia yesterday when I was running I fell down to the road. I can see it. Nikamfunulia hivi. Chap. Akaambia no Abdul, this is not to fail. This is a knife. Tell me the truth, Abdul. Nikamwambia yeah, Mr. Lee, this is a knife. Where they rob you? Nikamwambia Golden Plate. What he was doing in Golden Plate in the night? Nikamwambia just I was sitting there in an electric box. Anaambia Golden Plate all around of this area, all the people criminal they come in a Golden Plate in the night. Manake hiyo sehemu Babu Seif haifungwi. Yaani hapo hapafungwi, ikianza saa 2 ujue mpaka saa 12 asubuhi.
Mm.
Yaani hapo hapafungwi kitu Babu Seif. Anaambia hii criminal wote wa huko kote huko akiwa amefungwa maduka wanakuja hapa kununua vyakula. Sasa Abdul, I don't want you again to go and to sit in Golden Plate. Kaambia okay. So today you can sit, you mustn't go any To work man, Abdul. Nikamwambia okay Mr. Lee. Basi huyo akatoka kwenda zake, mimi nikabakia home. Bab Seif.